Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumbel Babas. Mstahiki meya wa jiji la Arusha Mheshimiwa Maxmilian Iranghe ametamba mbele ya vyombo vya habari baada ya jiji la Arusha kuibuka kidedea katika mashindano ya kushindanisha jiji bora zaidi kwa usafi katika nchi ya Tanzania, huku jiji la Arusha likiibuka kuwa mshindi wa kwanza na jiji la Dar es Salaam kuwa mshindi wa pili na watatu akiwa ni jiji la Tanga. Maxmilian Iranghe akizungumza na waandishi wa habari ameeleza kwamba jiji la Arusha limeibuka kutokana na ushirikiano mkubwa wa wananchi katika kushiriki kampeni ya usafi ambayo kwa kiasi kikubwa imekuwa ikikampeniwa na ofisi yake pamoja na baraza la madiwani jiji la Arusha. Huyu hapa tumsikilize.
Ndugu waandishi wa habari, ni mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya yale yaliyotokea katika jiji letu hili la Arusha. Ni kwamba mwaka huu kwenye mashindano ya usafi katika serikali za mitaa, jiji letu la Arusha limetokea kuwa mshindi wa kwanza kwa upande wa majiji kwenye swala zima la usafi. Na hili kwa kushinda nafasi ya kwanza tumepewa zawadi ya kikombe, lakini tumepewa pia zawadi ya pesa taslim shilingi milioni 15. Naomba hili niliweke sawa kwa sababu kwenye mitandao naona kuna taarifa ambazo haziko sahihi sana kwamba tumepata milioni 21, ni milioni 15. Na kama mnavyo, kwa wale walioona picha za makabidhiano ya zawadi, kuna ile dummy check imeandika clearly. Lakini pia mkoa wetu wa Arusha umechukua nafasi ya kwanza kwa ujumla katika mikoa yote, na hii ikiwa imechangiwa na jiji la Arusha, hospitali ya Seliani, chuo kikuu cha Nelson Mandela na nafikiri na hospitali ya mkoa wa Arusha. Kwa hiyo hii ni faraja kubwa sana kwa wananchi wa jiji la Arusha. Na mimi niseme ushindi huu wa usafi katika majiji umechangiwa na wananchi wote wa jiji la Arusha. Kama mnavyokumbuka, mwaka jana mwezi wa 5 tulizindua zoezi la usafi kwa kata zote 25 na kwa mitaa yote 154, lengo likiwa ni kufanya jiji letu kuwa safi, kwa sababu Arusha ni jiji la kitalii, ni lango la utalii wa watalii kuingilia kwenye hifadhi zote za taifa zilizoko kaskazini mwa Tanzania, na kila mwananchi kwa nafasi yake ameitendea haki na kazi hii ya kufanya usafi. Na bado mimi nisisitize kwamba kila Jumamosi tuendelee na zoezi la usafi kwenye kata zote 25 na mitaa yote 154. Na niseme pia zoezi la usafi lishuke mpaka kwenye mashina. Lengo ni kutaka kufanya jiji letu liwe safi kwa wakati wote wa mwaka. Na niseme pia ushindi huu uwe mwanzo wa ushindi mwingine ambao utatokea kwenye miaka inayokuja, kwa sababu Arusha tumechagua utamaduni wa kuwa safi, na ninaamini kwamba kila mtu atalizingatia hili. Na wiki mbili zilizopita pia nilikuwa na ziara nje ya nchi hii, nilikuwa katika nchi inaitwa Germany, kwenye mji unaitwa Birkenfeld, ambako kule tulienda kujifunza kitu inaitwa circular economy. Circular economy ni uchumi ambao unatengenezwa na masalia ya taka tunayozalisha kwenye nyumba zetu. Kule wamefika mahala pa kugawanya zile takataka katika mafungu mbalimbali. Kwa mfano, takataka zinazotokana na chakula inaitwa organic waste, inawekwa sehemu moja, takataka zinazotokana na karatasi zinawekwa sehemu tofauti, takataka zinazotokana labda na chupa na glasi zinawekwa sehemu tofauti, alafu takataka zile zinachukuliwa zinapelekwa kwenye viwanda vya kuchakata taka. Sasa takataka zinazotokana na masalia ya chakula inatumia kutengeneza gesi, inatumia kutengenezea mbolea, na wanafanya kitu inaitwa tumia maji yako mara mbili. Yale maji yanayotokana na mfumo wa maji taka pia yanakuwa recycled, yanarudi katika mfumo wa matumizi mengine yale, ukiachilia mbali kunywa, matumizi ya kumwagilia, matumizi ya kutengeneza ardhi oevu. Ardhi oevu ni ile ardhi ambayo inakuwa na maji maji kila wakati, kwa hiyo inafanya ardhi nchi ile kuwa ya kijani muda wote wa mwaka. Kwa hiyo mimi niseme mfumo huu wa circular economy ndio mfumo ambao tunautegemea pia kuanzisha katika jiji la Arusha, na tunategemea jiji la Arusha litakuwa la kwanza kwenye hili, ili tuweze kuboresha uchumi wa wananchi wetu, kwa sababu ukiweza kutumia takataka kutengeneza nishati ya gesi, maana yake tunaacha kutumia ukataji wa miti kwa ajili ya kuni, na ukiweza kutumia takataka kuzalishia matumizi ya bidhaa mara mbili, maana yake mji wetu utabaki kuwa msafi siku zote, kwa sababu kampuni zile za taka ndio zinazokusanya zile takataka zinapeleka kwenye recycling unit, na baada ya pale Tunarudi tena kwenye matumizi. Kwa hiyo mimi, ndugu waandishi wa habari, ni wapongeze sana wananchi wangu wa jiji la Arusha kwa ushindi huu mkubwa, na mimi niamini kwamba ushindi huu ni wa sisi sote. Niwapongeze pia baraza langu la madiwani kwa sababu kila diwani kwenye kata yake alisimamia zoezi hilo. Ofisi ya mkuu wa wilaya pia niipongeze, ofisi ya mkurugenzi na wataalamu wake wote wamefanya kazi yao kwa inavyotakiwa. Kwa hiyo niseme kwa ujumla tusherekee ushindi huu, lakini tusibweteke, tusimame kuhakikisha kwamba jiji letu linabaki kuwa safi. Sitawasahau nyinyi waandishi wa habari kwa sababu nyinyi ni sauti ya wale ambao hawawezi kufika mbali na macho ya wale ambao hawawezi kuona mbali. Kwa hiyo niombe na nyinyi tushirikiane na vyombo vyenu vya habari kuhakikisha jiji letu linakuwa safi, jiji letu linakuwa salama, jiji letu linakuwa mahali pazuri pa kuishi na jiji letu linakuwa jiji la kitalii. Asanteni sana.
Mstahiki Meya, sasa labda swali moja, labda mmejipangaje sasa kufanya kama mwanzoni mlivyokuwa mnafanya hiyo siku ya usafi ya Jumamosi? Zamani ilikuwa maduka yanafungwa, watu wanafanya usafi. Sasa hivi imekuwa tofauti, kwenda kufanya usafi wanafanya watu wachache au kikundi tu cha watu na sio watu wananchi wote.
Mimi niseme jambo moja, agizo la kufunga maduka masaa yale ya usafi siku ya Jumamosi alitoa mkuu wetu wa mkoa. Sikumbuki mahala popote alikobatilisha agizo lile. Kwa hiyo mimi niseme wanaofungua maduka wanakiuka maagizo halali ya kiongozi wetu wa mkoa, na niseme hiyo sio sahihi. Kwa hiyo Jumamosi kuanzia saa 12 mpaka saa 3 maduka yafungwe na kila mtu afanye usafi. Ukishindwa kwenda mbali, basi walau hakikisha unasafisha mbele ya duka lako mpaka katikati ya barabara. Na waandishi wa habari hilo mlisemee vizuri. Kuna hili la watu wa daladala pia kutupa wateja wao kutupa chupa za maji pembezoni mwa barabara, hili pia nalikemea. Na mimi niseme wale askari wanaosimamia swala la usafi wako kazini na tutaanza kukamata kweli kweli kuhakikisha kwamba jiji letu linakuwa safi. Lakini pembezoni mwa barabara, ukitoka hapa kama unaenda Makuyuni na Karatu, unaona kwenye kingo za barabara chupa zimetupwa nyingi sana za kutosha. Mimi niseme hii sio sahihi. Kila mtu kwenye nafasi yake afanye kazi yake kwa inavyotakiwa. Kwenye mabasi, kwenye daladala, ninaagiza, ninaelekeza waweke vyombo vya kutupa takataka, wasitupe takataka nje ya magari yao. Kwa hiyo hilo ninaomba ieleweke kama ambavyo alieleza mkuu wa mkoa, lakini tumekuwa tukikumbusha mara kwa mara, na waandishi wa habari mtusaidie kwenye hilo.
Mstahiki Meya, watu wangependa kupata ufafanuzi kidogo. Yalikuwa ni mashindano gani ambayo mlishinda na vigezo vipi ambavyo viliwapa ushindi, na matokeo ya hiyo milioni 15 mlioipata itaendaje sasa kuongeza chachu ya usafi kwa maana ya matumizi yake?
Mashindano yale yanaandaliwa na mamlaka ya serikali za mitaa TAMISEMI kila mwaka. Wanachofanya wale wakaguzi hawakujulishi kama wanakuja kukagua. Wanakuja kwa muda wanaojua wao, wanakagua wanavyojua wao, na mwisho watatoa maksi zao. Sasa vigezo wanavyotumia kutoa zile maksi mimi sijui, lakini wanachofanya wanafanya kitu kama inaitwa surprise visit. Wanakuja wanafanya ukaguzi wao, wanajiridhisha kama mmefanya usafi vizuri au la, lakini mwisho wa siku wanatoa maksi. Zile maksi ndio zinamtoa mshindi. Mwaka jana mshindi alikuwa jiji la Tanga, na kama mnakumbuka waandishi wa habari, nikasema jiji la Tanga mwaka jana walikuwa wa kwanza, sisi wa pili, na alipokuja meya wa jiji la Tanga nikamwambia ujiandae kuwa mshindi wa pili au wa tatu, na mwaka huu jiji la Tanga wametokea kuwa washindi wa tatu kwa sababu jiji la Arusha tulikuwa tumezamiria kushinda kwa namna yoyote ile inayowezekana na bila kutaka kutega kipindi cha mashindano, kwa sababu mashindano yale wakaguzi wanapokuja hawakuambiwa wanakuja kipindi gani, lakini ni kwa sababu wananchi wamejitolea kwa nguvu zao zote, ni kwa sababu viongozi pia tumekuwa makini kwenye hilo, na ni kwa sababu Arusha tumezamiria kuwa na utamaduni wa usafi. Na katika yale mashindano jiji la Arusha ilipata 85%, jiji la Dar es Salaam la pili ikapata 81%, na jiji la tatu ilikuwa jiji la Tanga wakapata 80%. Kwa hiyo tumekuwa mbele ya haya majiji matatu kwa 5%. Na mimi niseme bado haimaanishi kwamba jiji la Arusha tuko wasafi sana. Mimi niseme hii tu iwe chachu ya kuongeza bidii na jitihada za usafi. Na sasa hivi tunatengeneza vyombo vya kuwekea taka, dustbins, ambazo tutazigawa kwenye kata zote 25 ili wananchi wawe na utamaduni wa kutupa takataka sehemu sahihi. Kwa hiyo vigezo vilivyotumika ni kama hivyo nilivyosema, na mimi naamini hii ni dhana endelevu, tushirikiane kwa pamoja.
Matumizi ya milioni 15.
Matumizi ya milioni 15 nitaongea na baraza la madiwani kwa sababu maamuzi ya pesa za jiji inafanywa na kamati ya fedha, lakini itapelekwa kwenye baraza la madiwani. Lakini mimi nilitoa ushauri kwamba pesa zile ziende kwenye kuhamasisha kwenye mitaa mbalimbali na kata mbalimbali, kwamba sasa tumeanzisha mashindano ya kata ambayo itakuwa safi sana, mtaa ambao utakuwa safi sana. Kwa hiyo tutatoa kama zawadi kwa wale watakaofanya vizuri zaidi, kwa sababu sisi tumepewa kama motisha na sisi tunairudisha kwao kama motisha. Lengo ni kwamba Tunataka kuhakikisha zoezi hili linakuwa endelevu na tunataka kugeuza usafi kuwa utamaduni wa kila mtu. Pamoja na nyinyi waandishi wa habari, naomba mupigie kelele swala la watu kuchafua mitaa yetu.
Sasa tutapiga hizo milioni 15 tupige kelele. Sasa tunarudi, mmeweka mkakati gani sasa kwa wale wenye vitu wa serikali za mitaa na watendaji na wakata wote kuhakikisha wanasimamia vyema hili zoezi la usafi kila kata?
Kwanza, jambo lolote ili ifanikiwe inahitaji psychology fulani. Sisi mkakati tulioweka, tutawaita wenyeviti wa mitaa, tutawaita watendaji wa mitaa, tutawaita maafisa afya wa mitaa, lakini tutaita pia hao niliowataja kwenye ngazi za kata. Tutakaa nao kwa pamoja, tutawaambia tunataka nini kama jiji la Arusha, tutawaambia wasimamie namna gani, alafu tutawapa kazi ya kusimamia, huku timu ya ofisi ya afya na mazingira ya jiji ikifanya ufuatiliaji wa karibu, monitoring and evaluation, kuhakikisha kwamba tulichowaelekeza wanakifanyia haki, wanakitendea haki na wanakisimamia. Kwa hiyo kama nilivyosema, zawadi ambayo tumeitoa ni kwa ajili, zawadi ambayo tutaitoa sasa ni kwa ajili ya kuwapa wao motisha, kwa sababu mtu yeyote ambaye ana motivation anafanya kazi yake bila kusukumwa. Kwa hiyo mikakati iko mikubwa sana, na niseme nimpongeze pia mwenyekiti wetu wa kamati ya elimu, afya na mazingira, Mheshimiwa Isaya Doita Hari, ameshaanza hiyo shughuli na inaendelea vizuri.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.